Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nataka nikuulize, kwa nini utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yako? Kwa nini baraka za Mungu zimeondoka kwenye maisha yako? Kwa nini upako wa Mungu umeondoka kwenye maisha yako? Kwa nini ulikuwa tajiri leo ni maskini? Kwa nini ulikuwa na heshima yote imepotea? Ulikuwa mfanyabiashara mkubwa, ulikuwa mtu mkuu, lakini leo haueleweki kabisa. Kwa nini unashuka kwa spidi? Ni jambo gani limetokea kwenye maisha yako? Wanadamu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tuwe watu wakuu, tubadili historia za maisha yetu na tusiwe watu wa kawaida. Lakini ukipiga picha mtaani kwenu, wewe haufai. Sasa hata jina lako mtaani halijulikani. Kila mmoja anakukataa, kila mmoja anakutukana, kila mmoja anakudharau. Hauna heshima kabisa. Ukuu uliokuwa nao leo umepotea. Mambo ya msingi uliokuwa unayafanya leo wote wanaona kama upuuzi. Kwa nini maisha yako yameshuka? Kwa nini kila siku unazidi kuporomoka badala ya kupanda? Je, ulishawahi kujifanyia tathmini kwamba kwa nini badala ya kuongezwa na kuzidishwa unazidi kupungua? Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, Mungu anakuambia nitakuzidisha na kukuongeza, nitakubariki. Mwanzo 12:2-3 anakuambia nitalikuza jina lako. Lakini wewe kwa nini umeshuka? Lakini leo nataka nikupe jawabu ili ujifanyie tathmini na kujirekebisha ili Mungu akurudishie ule utukufu na uwe mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Roma au Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 26, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika kustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo kumbe, utukufu wetu, mafanikio yetu, kibali chetu, hekima yetu, uwezo wetu, utajiri wetu huwa unapotea pale tunapotenda dhambi. Dhambi huwa inaondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Mfano, ulienda kwa waganga. Mfano, ulianza uzinzi. Mfano, ulianza usengenyaji. Mfano, ulianza kuhukumu. Mfano, uliacha kusamehe ili usamehewe. Mfano, ulianza umbea, ulianza wivu, ulianza vitu ambavyo vimetengeneza mazingira ya ule utukufu na msamaha wa Mungu kuendelea kwenye maisha yako. Lakini maandiko yanasema kwamba tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Leo tukimkiri Kristo na kuwa tayari kuacha dhambi na kupatana kwa jinsi ya imani katika Kristo na damu yake, itatuosha na kutusafisha. Leo nataka nikwambie, hata dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, leo mwambie Yesu, nisamehe. Yesu, nahitaji kukujua, nahitaji kuwa rafiki yako, nahitaji kutembea katika utukufu ule ule. Inawezekana ulikuwa tajiri, sasa umekuwa maskini. Mwambie Yesu, nahitaji nirudishe utukufu ule ule wa utajiri. Kumbuka, hakuna mwanadamu ameumbika kuja hapa duniani kuteseka, kuumia, kuhangaika, kukosa mwelekeo. Hakuna mwanadamu yeyote. Unachotakiwa kujua, kuna mahesabu hapa katikati, ukiyacheza vibaya lazima uanguke shimoni. Kuna watu wengi walikuwa ni watu wakubwa, lakini kwa sababu hawakuwa watunza siri, leo wamehangaika, wameanguka. Kuna watu wangeweza kuwa watu wakuu, lakini siri zao walizitaja kabla ya kuinuka, wakaharibiwa na shetani. Kuna watu waliumbika kuja wakuwa watu wakuu, lakini wakaacha kuchukua elimu juu ya kitu fulani, au wakawa na dharau juu ya watu muhimu kwenye maisha. Kuna watu leo wangekuwa watu wakuu, lakini mikono ya adui imekuwa mikubwa kwa sababu ya dhambi zetu, basi adui amepata access ya kuharibu maisha yetu. Watu wengi hapa duniani tunapopitia changamoto huwa tunahisi changamoto zimekuja kutuua. Rahasha, changamoto ni kwa ajili ya kutuivisha, kutuimarisha ili adui tumshinde kirahisi.
Baada ya kupambana kusema, oh Mungu, ondoa kikwazo hichi, mwambie e Mungu, nipe nguvu nikivuke kikwazo hichi, kwa sababu unaposhinda shindano ndipo utapata tuzo, lakini unapokimbia mashindano, ndugu yangu, ni aibu na kubaki pale pale chini. Watu wengi hapa duniani huwa tujui Mungu anagawaje karama, vipawa, nguvu, mamlaka, utajiri na mafanikio. The way unavyoweza kushinda majaribu na vikwazo ndo the way Mungu atazidi kukubariki zaidi na kuongeza. Unahitaji kuwa mtu gani hapa duniani? Unahitaji kuwa mwanasiasa mkubwa? Unahitaji kuwa bilionea mkubwa? Unahitaji kuwa mwanasiasa mkubwa? Unahitaji kuwa nani hapa duniani? Acha kuogopa, hata kama watu wanakusema vibaya, hata kama mashambulizi hayakati, hata kama wachawi wanalala wanakuroga usiku na mchana, wote hao ni makapi. Unachotakiwa ni kumwangalia Mungu na kusema hakika nitayavuka haya, nayo yatapita. Maisha yako lazima tengeneza imani ya kutorudi nyuma na kukimbia tatizo. Hakikisha tatizo linapotokea kwenye maisha yako, uwe tayari kuomba Mungu nguvu ya kupanda juu na kupeta kirahisi. Watu wengi hapa duniani lazima tujue kwamba ni kupitia kushinda shindano tunapata tuzo, lakini wale wanaokimbia mashindano, ndugu yangu, huwa wanaaibika na hawapati kitu chochote hapa duniani. Je, unataka kuwa mtu mkuu au unataka kubaki pale ulipo? Kama unataka kuwa mtu mkuu, usiogope majaribu, pambana ya pande, omba neema, omba rehema na mwombe Mungu akupe nguvu ya shinde kuliko kumwomba Mungu ayaondoe ili ubaki pale pale na unakosa mwelekeo hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.